Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam ndio huo hapo ambao unang'aa mithili ya mchana kweupe. Wenyeji Azam FC wakikabili JKT Tanzania. Kumbukumbu ya karibu zaidi ya mechi ambayo iliwakutanisha wawili hawa ni suluhu ambayo ilipatikana katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, na walifunga goli moja katika michezo miwili waliocheza dhidi ya Azam FC. Goli moja walifunga katika kipigo cha magoli 2-1 ambacho Azam FC wakianza na kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji wawili tu ambao walianza katika mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate. Ameanza kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji wawili kutoka kile ambacho kilipoteza 1-0 dhidi ya Simba katika uwanja wa KMC Complex. Unaanzishwa kwa kipenga chake Ishaka Mwalile. Karibu sana Azam Complex Chamazi, karibu sana katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC, karibu katika burudani ya soka. Ni Azam dhidi ya JKT Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, utakuwa nami katika dakika 90 za nguvu. Faisal Salum Abdallah Feitoto wanatafuta jambo la mapema. Azam Lusajo anakataa na kuondosha Bryson. Mwiza sema amechezeka madhambi, ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Azam FC. Tafuta njia Hassan Kapalata, jaribio zuri la Shiza Kichuya, anaucheza mlinda mlango na anautoa nje. Ni kona ya kwanza ya mchezo huu. Hassan Kapalata na ukapigwa mpira na Shiza Kichuya. Kapalata, foul imechezewa ndivyo sivyo David Bryson. Moja kati ya vitakavyo kustaajabisha ni nafasi anayocheza David Bryson, na hapa ambapo alimiliki mpira na kuchezewa ndivyo sivyo na Yeson Fuentes. Ndemla! Mzaha ambao wanatumbua usaha kwa Mohamed Mustafa na Azam FC. JKT Tanzania wamejua namna ya kushika kitasa cha milango ya Azam FC. Makofi yameonekana na sauti imesikika baada ya kazi aliyoifanya Said Hamis bin Juma Ndemla ikakutana na makosa anayofanya Mohamed Mustafa. Ni mpira ambao alihakikisha kwamba utakaa kwenye mikono yake miwili, lakini haikuwa hivyo. Sila Jibril Sila, oh! Umekula chuma ule. Akaminko Tasingwa wanasema imara JKT, anaondosha Yakuba, aliondoka Jibril Sila, nafasi, oh yes! Pascal Gaudence Msindo anakataa kabisa swala la Azam FC kwenda mapumziko akiwa wanaongozwa. Akafanya clearance ambayo haikuwa kwa 100%, ukamkuta Pascal Msindo akaukwamisha kambani.
Goli kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 12 Pascal Gaudence Msindo.
Mwenye akili hapotei njia mara mbili, ndicho alichokifanya Pascal Msindo. Gonga mwamba kwenda kugonga nguzo ile. Faisal anaekewa mali Jibril Sila. Sila! Goal kick. Anajiuliza ni yeye kweli? Angalia pasi ya kubembeleza hiyo, pasi ya upendo kweli kweli. Ghasia ambayo alikutana nayo kutoka kwa Abdurrahim Baus. Mwamuzi Siaka Mwalile, na ndio hicho ambacho kinapulizwa kuashiria kwamba ni mapumziko, na mlinda mlango Yakub Suleiman Ali ameruhusu goli moja na nyavu zake zimetikiswa mara moja na Pascal Msindo, kama ilivyokuwa kwa mlinda mlango mwenzake. Pascal Msindo alichukua mpira kwa fair challenge, lakini alichokuja kukifanya Hassan Nasor Maulid.
Amewekwa chini mfungaji wa goli la Azam FC Pascal Msindo, na kadi ya njano inaonyeshwa kwa Shiza. Ile ni Edson, ni Songo Junior, Edward Songo Junior anaonyeshwa kadi ya njano. Amepita Jibril Sila, bado Faisal! Imechezwa na Yakub Suleiman Ali, ni kona. Faisal Salum Abdallah alikunjuka kwa mguu wake wa kulia. Songo kona nzuri ndani huko! Unapita ule mpira unakwenda nje, ni goal kick. Sadun anaonyeshwa kadi ya njano. Hiki ndicho ambacho kimesababishia kadi ya njano Nasoro Saadun. Na kadi ya njano anaonyeshwa mlinzi wakati wa Azam FC Eva Meza, anasema amejirusha akijaribu kujenga hoja kwa mwamuzi Ishaka Mwalile, lakini Ishaka alikiona alichokifanya. Idi Selemani piga pasi ile kwa Nasoro Saadun. Faisal amelala nayo chini. Yakub Suleiman Ali Zuma wa kijana fundi wa mpira kutoka Zanzibar Faisal Salum, lakini ukatua kwenye mikono miwili ya mlinda mlango kutoka Zanzibar Yakub Suleiman Ali, lakini pia hata kwa maana ya wachezaji wenyewe. Faisal anajaribu kuingia kwa kasi, yeka pasi ndani, Nado! Idi Selemani Ali Idd Nado anaofanya JKT Tanzania kile ambacho waliofanya Disemba 11, 2023 katika uwanja huu.
Jezi namba 23 Suleiman Nado.
Aliyesusiwa alikuwa ni Faisal Salum Abdallah Faila Sofi Feitoto, akakunja cutback pass na ikatumiwa vyema na Idi Selemani Ali Idd Nado. Huyu ndio Faisal Salum, huyu ndio yule ambaye alitumwa kwa ajili ya kuja kuwafurahisha Azam FC katika ushindi wa 2-1 aliopata Azam dhidi ya JKT. Mara ya mwisho kwa JKT kuja katika uwanja huu. Faisal Idd Nado, goli la tatu la Azam FC na goli la pili la Idi Selemani Ali Idd Nado. Assist ya 9 ya Faisal Salum Abdallah Feitoto katika ligi kuu ya NBC. These guys are on fire. Angalia mpira ambao ulikutwa na mguu wa kulia wa Idi Selemani Ali Idd Nado baada ya pasi ya maana sana kutoka kwenye kona ya Faisal Salum Abdallah. Sheikh Nadia Kite. Diakite kwa Jonier Blanco. Faisal! Mwamuzi anasema hakuna penalty, no handball. Mchezaji ambaye aliitoa mechi kwenye 1-1 kuipeleka kwenye 2-1 kwa faida ya Azam, na akaitoa mechi kwenye 2-1 kwenda kwenye 3-1 akiipa comfort zone Azam FC. Kwa ni beto ya Sheikh Nadia Kite. Faisal, foul nyingine. Mwamuzi anasema hapana. Dakika 90 zinakamilika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Dakika 90 ambazo zinaishuhudia Azam FC ikifikisha alama 36 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Dakika 90 zimetamatika kwa matokeo ya Azam FC goli 3 na JKT Tanzania goli 1.
Dakika 90 ambazo zinamshuhudia Faisal Salum akifikisha assist 9 katika ligi kuu ya NBC. Mimi ni Alwatani Ramadhan Goda, full time Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Azam FC 3 JKT Tanzania 1. Wa ila liqa.